Poa.
Sio kila mtu lazima rafiki yako.
Right.
Sio kila mtu lazima rafiki yako forever.
Very right.
Kuna mtu amewekwa akusogeze hatua, akupeleke hatua moja, akufikishe hatua nyingine. Akisha kufikisha ile hatua, let the person go.
You are very right.
Na sio kila rafiki yako lazima ushare naye siri zako.
Ni kweli.
Karibu katika kipindi chetu cha Naongea na Wewe, na katika kipindi chetu cha leo topic yetu itakuwa relationship, kama kula, kama kujifunza.
Naongea na wewe, we, naongea na wewe.
Mahusiano yanaweza kaa kati ya rafiki na rafiki, ndugu na ndugu, baba na watoto wake, au watoto kwa baba yao au mama yao. Mahusiano pia yanaweza kaa kati ya boyfriend and girlfriend. Leo tutaongelea mahusiano kati ya boyfriend and girlfriend. Kwa kipindi cha muda mrefu, mahusiano yetu vijana yamekuwa yakiyumbayumba. Sio kama mahusiano ya enzi za wazazi wetu. Leo nimekuandalia tips ambazo tukienda kuziapply katika mahusiano yetu zitatusaidia kuyaimarisha na kuyarefusha. Kabla ya kuanza mahusiano, mfanye yule mtu awe rafiki yako. Baada ya kuwa rafiki yako, mfanye awe best friend wako. From there ndo umfanye sasa awe mchumba wako. Kipindi hicho ambacho amekuwa rafiki yako, amekuwa best friend yako, mtakuwa mmejuana sana, mmesha share baadhi ya vitu pamoja, kile kitu kitaongeza bond yenu. Kwa kufanya hivi ni tofauti na vile kwamba umekutana tu na mtu mkaanza uchumba hapo hapo. Kuwa wewe ukiwa naye, usijifeki. Onesha makucha yako yote. Act kama ulivyo, usi act tofauti kwamba ukiwa naye act hivi alafu wewe mwenyewe saa nyingine act hivi. Kuwa wewe, usifeki chochote, be real. Kwa kufanya hivyo itasaidia yeye kugundua mabaya yako, mazuri yako, lakini ukifeki alafu baadaye akija kujua kwamba uko tofauti na ulivyomuonesha, hicho ni kitu ambacho kitayumbisha uchumba wenu au mahusiano yenu. Tatu, sacrifice yourself. Ukimpenda mtu utasacrifice. Kama kweli una mapenzi ya kweli, utasacrifice kwake. Utasacrifice your time, utasacrifice kitu chochote kile kwa mtu unayempenda. Kwa kufanya hivyo itasaidia kuboresha mapenzi yenu. Fanya naye vile vitu vidogodogo, kwa sababu mzungu anakwambia small things matters a lot. Kama anaenda shopping, msindikize. Girlfriend wako ni church girl, msindikize kanisani. Boyfriend wako anapenda kuangalia mpira, msindikize kaangalia naye mpira hata kama humpendi. Na hiki ambacho unakipenda atakusindikiza, atafanya. Kwa vile vitu vidogo vidogo kwenye mapenzi vinamata sana. Mkiwa mnafanya vile vitu vidogo vidogo pamoja, itasaidia sana sana kuboresha mapenzi yenu. Tip namba 5. Badilishaneni zawadi. Leo hii amekupa hichi, kesho naye mpe hichi, kesho kutwa yake peaneni hichi, kesho kutwa yake tena peaneni hichi. Mkijifunza kubadilishana zawadi, itaboresha pia mapenzi yenu. Usijaribu kutafuta madhaifu ya mtu. Angalia uzuri wake kama kweli umempenda huyo mtu. Kwa sababu ndugu yangu, ukitafuta madhaifu ya mtu lazima utayapata, 'cause nobody is perfect. Kwa ukimpenda mtu na una mapenzi ya kweli kwake, usijaribu kutafuta madhaifu yake, kwa sababu madhaifu yake lazima utayaona. Mtu perfect ni Mungu tu. Kila binadamu ana madhaifu yake. Kwa kama kweli umempenda mtu uwe naye, utajaribu kuelewa madhaifu yake. Baada ya kuangalia show yetu ya leo, nadhani utaenda kutambua ni vitu gani ambavyo ukivifanya katika mahusiano yako unaweza ukaboresha na akadumu muda mrefu na akazidi hata enzi za wazazi wetu, na ni vitu gani usivifanye katika mahusiano yako. Thank you for watching today's show. Please share, comment, like, subscribe. Nawapenda mno wapenzi watazamaji wa show yetu ya Naongea na Wewe.